Abdalla Mohamed maarufu kama Dula Okocha, ambaye ni kiongozi wa timu ya Selem View.
Mmejiandaje kwa ajili ya mchezo wa Simba Sports?
Mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillah rabbil alamin. Kesho tunacheza mchezo wetu wa pili kwa sababu jana tulicheza mchezo wetu wa kwanza na tukapata draw. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho inshallah.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo ni kubwa kwa Tanzania bara sasa hivi katika ligi kuu iko nafasi ya pili. Ukiangalia mchezo wenu wa jana mmepoteza. Vipi mmejiandaa kwenda kuwakabili hawa mabwana?
Tumejiandaa vizuri na hilo wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunajua kwamba Simba kwa Tanzania hii ni timu kubwa. Kwa hiyo kama walivyozungumza wao na sisi tunawaheshimu, tukijua kwamba tunaenda kucheza na watu ambao wako vizuri na katika ligi wako mtu wa pili na pia kwa katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo timu tumejiandaa vizuri na mpaka leo asubuhi wachezaji tayari walikwenda kufanya recover. Kwa hiyo tuko vizuri.
Vipi mtabadilisha mfumo ambao tuliona jana na mnakwenda kucheza na Simba kwa sababu ni timu kubwa, mnaweza mkabadilisha mfumo?
Tumejiandaa vizuri. Hilo ni jukumu la mwalimu, lakini tutegemee hivyo. Okay, asante.
Anaitwa Ibrahim Musa Saidi, ni kapteni wa Selem View.
Mmejiandaje kwa ajili ya mchezo?
Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho.
Nyinyi kama wachezaji, kocha amezungumza kitu.
Sisi kama wachezaji tumehakikisha kwamba mchezo wetu wa kesho tunaenda kuchukua pointi 3 kwa Simba.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.